Kwa kushirikiana na maafisa wa shirika la umeme nchini TANESCO linawashikilia watuhumiwa wawili ambao ni Movin Joseph Mwahoji mwenye umri wa miaka 53 pamoja na Rehema Jamson Siria mwenye umri wa miaka 42 ambaye pia ni mfanyabiashara wa chuma chakavu mkazi wa Nzovwe kwa tuhuma za kukutwa na miundombinu ya umeme na maji. Watuhumiwa wamekamatwa Januari 2, 2025 katika operesheni ya pamoja iliyofanywa kati ya jeshi la polisi kwa kushirikiana na maafisa wa shirika la TANESCO kanda ya Nyanda za Juu katika eneo la uwanja wa ndege wa zamani mtaa wa Block T jijini Mbeya. Na vifaa hivi vilikutoka katika godown la mfanyabiashara ambaye anaitwa Movin Joseph Mwahori. Watuhumiwa walikutwa na vifaa mbalimbali vya umeme na maji ikiwemo hacking horns PC 57, spindle PC 128, inlet cap PC 35, gasket cover, bolt, nuts, copper wire, aluminium wire, bib tape ya inchi robo tatu inchi zikiwa ni PC 43, gate valve PC 35, black nut PC 5, mfuniko wa mita 1 na baadhi ya vifaa hivyo ni vile vilivyofunguliwa kwenye miundombinu ya umeme ikiwemo transformer na miundombinu ya maji ambayo imetambuliwa na maafisa wa TANESCO pamoja na maafisa wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Mbeya.